Habari kubwa jioni hii tunaambia kwamba mtekaji nyara wa Kitaliano aliyetoroka amekamatwa nchini Argentina. Polisi nchini Argentina wamemkamata mwanamume aliyesakwa kwa miongo kadhaa nchini Italia kwa utekaji nyara unaotekelezwa na kundi la wanamgambo wa mrengo mkali wa kushoto wa Red Brigades. Leonard Bertolazzi, ambaye kwa miaka mingi alikuwa ni mkimbizi nchini Argentina, anakabiliwa na kifungo cha miaka 27 jela nchini Italia baada ya takribani miaka 44 ya kutoroka. Sasa akiwa na umri wa miaka 72, amehukumiwa akiwa hayupo nchini Italia katika miaka ya 1970 kwa kumteka nyara Pietro Costa, mhandisi wa jeshi la maji kutoka kwenye familia tajiri ambayo inamiliki meli huko Kiona. Alikamatwa kwa mara ya kwanza na polisi wa Bules mwaka wa 2002 baada ya kuripotiwa kuingia nchini humo kutoka Chile kwa hati ya kusafiria ya uongo, lakini aliachiliwa miezi michache baadaye na kurejeshwa kwake kulizuiliwa. Jamaa huyo alipewa hadhi ya ukimbizi miaka miwili baadaye, lakini hilo halikubatilishwa wakati rais wa mrengo wa kulia wa Argentina alipoingia madarakani. Jamaa huyo anahusika na uhalifu ambao ulidhoofisha maadili ya kidemokrasia pamoja na maisha ya waathirika wengi. Jamaa huyo pia alikuwa na kundi la wapiganaji la Kimaksi ambao waliwateka nyara na kuwaua maafisa kadhaa wa serikali katika miaka ya 70 mpaka 80, akiwemo waziri mkuu wa zamani Aldo Moro. Kipindi hicho cha vurugu za kisiasa kulijulikana kama ni miaka ya uongozi kwa sababu ya mlolongo wa uhalifu wa mlengo wa kushoto na wa kulia.